Tunaendelea sasa na adhimisho la madhehebu ya kuweka utoaji wa daraja takatifu ya uaskofu. Askofu mteule ataulizwa maswali 9 yahusuyo nia ya kanisa kwake na utayari wake katika utumishi huu mtakatifu kwa Mungu na kwa kanisa lenyewe.
Mapokeo ya kale ya mababa yanaagiza kuwa askofu anayewekwa wakfu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake na kuhifadhi imani na kutekeleza utume wake. Basi ndugu mpendwa sana, je, wataka kutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu kwa neema ya Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma?
Nataka.
Naomba tusishangilie, tusubiri, tusubiri, tufuate maelekezo tafadhali.
Je, wataka kuitunza hazina ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume?
Nataka.
Je, wataka kuujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kumtii kwa uaminifu Halifa wa Petro mtume mwenye heri?
Nataka.
Je, wataka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadri na mashemasi na kuliongoza katika njia ya wokovu?
Nataka.
Je, wataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kuwatafuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuwaunganisha katika kundi la Bwana?
Nataka.
Je, wataka kumwomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Asante. Basi baada ya mahojiano hayo, na ningewaangalisha, naomba tusipige vigelegele, tusishangilie bila kuelekezwa. Kimbelembele cha dada Mwajuma kitatuponza. Ahadi ni kubwa alizozifanya Mhashamu Askofu mteule, hivyo ni ahadi kwa Mungu na kwa kanisa, ni ahadi kubwa sana. Baba Askofu mteule anahitaji sana sala na maombezi ya kanisa zima ili aweze kuziishi ahadi hizo. Kanisa katika uhalisia wake linapaswa kumwombea, yaani sisi tuliopo hapa kwa ushirika na watakatifu waliopo mbinguni. Sasa tusimame ili tupokee mwaliko wa kumwombea askofu mteule. Kutokana na mazingira ya hapa uwanjani wakati wa litania, tubaki tumesimama, maana kupiga magoti itakuwa shida. Ni vema tusimame kuliko kukaa.
Ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyu mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake.
Askofu mteule atajilaza, wanakwaya tutaimba wimbo wa litania watakatifu wote wakati baba askofu mteule amejilaza kifudifudi, kielezo cha unyenyekevu mkubwa.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Bartolomayo, Mtakatifu Matayo, Mtakatifu Simoni, Mtakatifu Yuda, Mtakatifu Maria Magdalena. Takatifu Stefano. Takatifu Inyasi wa Antiokia. Takatifu Laurenti. Watakatifu Perpetua na Felicita. Takatifu Gregori. Takatifu Agustino. Takatifu Atanasi. Takatifu Basili. Takatifu Martini. Takatifu Benedikto. Watakatifu Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafa
Sasa wote tusimame. Kitabu cha Injili kitawekwa juu ya kichwa cha askofu mteule na itasaliwa sala rasmi ya wakfu.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu mbinguni na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipa kanisa lako kanuni zako, wewe uliteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Ibrahimu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Na tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Sasa umiminie huyu mteule wako roho ile itakayo kwako, yaani roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu roho huyo, na ndio walisimika kanisa kila mahali, wawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho ya jina lako. E Baba ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili akufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya roho ya ukuhani mkuu umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako na kukifungua kila kifungo cha mamlaka kwa mamlaka uliyowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri. Kwa
Wangu uliomtia mafuta
Nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
kwa mkono wangu hodari, pembe yake itatukuka.
Anavikwa pale pale alipomiminiwa mafuta ya Krisma takatifu, ni alama ya kumiminiwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Askofu amekabidhiwa kitabu cha Injili na amekibusu kwa kuwa yeye ndiye mwalimu mkuu na mhubiri mkuu wa kwanza wa Injili katika jimbo lake. Tafuata pete ya kiaskofu.
Pokea pete, alama ya uaminifu, ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Sasa ni wakati ambapo atavalishwa kofia kubwa. Askofu ni kuhani mkuu katika jimbo lake.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Makofi, vigeregere hapo askofu.
Atapewa fimbo ya kichungaji pastorale. Yeye ni mchungaji mkuu katika jimbo lake.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuweka uaskofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Asante. Baada ya kuwekwa wakfu na kupewa alama zote za kiaskofu, sasa askofu anasimikwa. Askofu mpya ataketishwa katika kiti cha kiaskofu. Hii ni alama ya kusimikwa rasmi katika jimbo lake na kuanza rasmi utume wake wa kuliongoza jimbo la Mafinga. Wahusika ni Mwadhama Kardinali na balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo. Basi tendo hilo kubwa, tunaomba wapiga picha rasmi walau wawili waende pale mbele, piga picha wa TEC, Baraza la Maaskofu na TV Tumaini. Wengine tubaki hapo tulipo. Asante wanakwaya kwa kuwekwa wakfu na kusimikwa. Askofu mpya ameshaingia katika urika wa maaskofu, yaani waandamizi au wa mitume. Maaskofu wenzake ndio watakaompongeza na kumtakia amani katika utume huo mpya, busu la amani. Ni maaskofu tu wenye urika huo wa maarifa wa mitume. Asante. Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko na ujumbe wake. Hapo ameambatana pia na Mheshimiwa David Kihenzile, mbunge wetu wa eneo hili la Mufindi. Jana ikumbukwe kwamba katekisi ilizinduliwa rasmi misale ndogo ya ibada ya makatekista na mashemasi kwa ajili ya Jumatano ya Majivu Na Juma Kuu. Mbunge wetu David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi, amewanunulia makatekista wote jimbo la Iringa na Mafinga vitabu hivi. Maparoko msihangaike. Makatekista wako 900 wa jimbo la Iringa na Mafinga, Mheshimiwa Kihenzile amewanunulia. Asante, asante sana. Baba Askofu mpya ataketi katika kiti chake. Ni wakati ambapo heshima na utii wa mapadre wa jimbo la Mafinga kwa askofu mpya. Hawa mapadre wa jimbo la Mafinga wataongozwa na padre mwenye umri mkubwa kabisa katika upadre katika kutoa heshima na utii. Monsignore Julian Prelato Kangalawe atakuwa wa kwanza, na wakumbuke kufanya na kuweka mikono yao iliyofungwa katikati ya mikono ya askofu wao mpya. Karibuni mapadre.